Yes, inakuwaje? Ni presenter CK the Don hapa siku zote zaidi yangu anasema ni Bonoko. Oh, sio bana. So nakuleta kozi za kitaa kinasemaje, lakini tu cha kwanza nikwambie tu juzi kati mtaa kule Kisauni waliweza kupoteza kijana Kanibali. Kanibali, ona Kanibali alikuwa ni mkazi wa Kisauni na aliweza kupoteza maisha yake kwa njia ya kutatanisha sana. Ni aliweza kuchoma moto pale Majaoni, eneo la Shanzu kabla sijakosea. So kuna mambo mengi yametrend mtandaoni, kuna nyimbo zimeweza kutolewa mitandaoni, kuna nyimbo za kumpatia heshima yake ya mwisho zimeweza kutolewa, lakini wewe cha kuhuzunisha ni kwamba baba mdogo alikufa akiwa na umri mdogo sana, na akiwa nadhani ameacha mtoto mmoja kabla sijakosea. Na kuna video moja kali hapa nimeweza kuona ya Kamanda Pedeshe akipiga freestyle nyingine amazing sana
Sana. Fully, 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 fully. Nilikuwa stu ndani ya boot na ikavoko. Navutwa koli na mwanangu Blacko. Kanuliza Pedeshe umepata koli yako tumeondokea na Kanibali. Wamembakisha majaoni na moto akamchoma. Akia nani naniumiza amenipa kidonda. Bi mkubwa wake alikuwa hospitali ni mgonjwa hajapona. Duki nyingi mwindi mwindi mwanangu akamtuna. It was just yesterday, don't believe you're not together. I always ask myself why just we don't live forever. Amini hauoni unyonge mlomuonesha mwana. Tuna hasira ile kirende sio poa mlichofanya. Hey. RIP Kanibali, RIP Budaside.
ya kumpatia heshima mwanae ya dakika ya mwisho. Pia kuna nyingine pia nitakuwekea kanda zote, then nataka uniambie kata hizi verse zote
Baba Nesti,
Unyama unyama nyama sio
Baba Nesti,
mabadesti
Baba Nesti.
unyama eh. Baba sio rula kwa kupima na kukata, hakumwonea huruma kisogoni wakamkata, hakupewa nafasi ya kujieleza, usoro na ugaidi wakamwonyesha. Inauma sana, inapeni sana, binadamu bwana wana pigo za kinyama. Inauma sana, inapeni sana, binadamu bwana wana roho za kinyama. Ah, kifo.
Kweli kifo kinauma sana.
Ah, kifo.
Kweli
Akibagui ni wala
kifo wale mto.
kata.
nyingine, ni yupi ameweza kuua kupeana heshima yake? Hakuna mashindano, lakini nadhani ni yupi alitulia kama kinika akaachilia hichi kitu vizuri, au sio bana? Nataka uniambie tu ni yupi aliweza kuachilia hichi kitu vizuri na alikipeana kwa heshima yenye ilikuwa inafaa kwa mzee Kanibali aliweza kuaga dunia. Alafu kingine ni kwamba maboys hapo nje jamani, tujitume na tulindane. Ya ukiona mwanao anafanya blunder kiasi fulani, jaribu kumshtua, ambie mwane hizi anga sizo, usifanye hivi na hivi, kwa sababu hatujafahamu ni kipi kilichomweza kumtunisha Kanibali, hatujajua ni kipi, je alipatikana na mkasa gani. Lakini cha msingi na sekondari ni kwamba boys tujitume na tuweze kuambiana kama majenzi. Like kuna mwenzako anaenda mahali sivyo, unamuelekeza oh, usiende hivi ili mambo yawe sawia, au sio bana? So ni CK the Don na kudongeza verse zote hapo, afu niambie ni nani kaua kwenye heshima kumpa Kanibali. Mwisho, rest in peace Kanibali. CK the Don, siku zote zaidi yangu anasema ni Bonoko.